Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Flora Kalonka, mimi ni msimamizi wa duka la nyama Nkrumah Kongwa Beef. Duka la nyama la Kongwa Beef Nkrumah liko chini ya kampuni ya Ranchi ya Taifa. Ranchi ya Taifa ni kampuni ya uzalishaji ng'ombe na ng'ombe hao maalum kwa ajili ya nyama. Kampuni yetu ya NARCO iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ni kampuni 100% ya serikali. Bei ya nyama inayopatikana hapa ni bei rahisi sana na ni nafuu. Mwananchi yoyote anaweza kuja kununua hapa, na bei zetu hazibadiliki badiliki kama huko kwengine zinavyobadilika labda kuendana na soko. Nawakaribisha sana na tunaishukuru wizara yetu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, inaendelea kutuboreshea mazingira ya uzalishaji ili wananchi wake waweze kupata nyama yenye ubora wa kimataifa. Nyama hii ni laini, nyama hii ina ladha nzuri. Pia hata unapoipika jikoni ina harufu nzuri ya kuvutia. Duka la Nkrumah liko mtaa wa Nkrumah, Dar es Salaam, nyuma ya Mnazi Mmoja. Ni duka kongwe, lilianzishwa mwaka 1977 chini ya kampuni ya chakula barafu Tanzania Cold Chain Operation, na lilirithiwa na NARCO mwaka 1984. NARCO imejitahidi kuliboresha kwa nyakati tofauti mpaka sasa linaendelea. Huduma zinazopatikana hapa ni tunauza ng'ombe, yani nyama za ng'ombe, tunauza mbuzi, tunauza kondoo, pia kuna wakati mwingine pia tunaleta samaki, lakini dhumuni kubwa ni nyama. Kwa sasa wateja walaji wa nyama hizi, wateja wamekuwa ni wengi na wanazidi kumiminika, haswa duka letu hili la Nkrumah, na tunawakaribisha wale ambao hawalijui hili duka wakaribie. Pia tuna gari letu la nyama, wanaweza wakapress order, tuna namba za simu tumeziandika, wanapelekewa pale walipo. Pia tuna pikipiki, pia tunafanya delivery kuanzia kilo 10 na kuendelea tunapeleka.
Naitwa Adam Ramazani, niko upande wa sales, upande wa kusambaza nyama kwa mteja yoyote aliyoko Dar es Salaam, yoyote awe Kigamboni, awe Ilala, awe Sinza, awe Mbezi, huduma inakufikia. Utatupigia simu zetu za namba, tutakuhudumia popote ulipo. Usafiri tunao ni mzuri. Pikipiki pia ipo popote pale, kama hata njia ni ndogo pia inakufikishia huduma. Wenye mahoteli, wenye migahawa, wale wenye supermarket, mama ntilie, wote tunaweza kuwaletea huduma. Sisi muda wote tunakufikishia huduma popote ulipo. Kwa mfano sisi hapa tukisema hata uko Mbezi, uko Kijitonyama, uko maeneo gani, mradi tupigie simu na kutupa contact sehemu zako ulipo ili tukufikishie mzigo kwa salama. Popote ukitaka kilo kuanzia kilo 10, kilo 20, hapa nina gari nabeba mpaka tani 1. Kwa popote unapohitaji mzigo na kiasi unachokitaka utapata. Sisi tunafanya kazi kama kauli yetu mbiu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli alivyosema, hapa ni kazi tu. Tunapiga kazi muda wote, hata iwe usiku, tunakufikishia mzigo popote ulipo.
Naitwa Rashidi Shabani Tuliza, hali maarufu kama Chili Doni, nipo katika mtaa Nkrumah na ni mdau pia wa hizi nyama za Kongwe Bifu na pia ni mteja ni wa muda mrefu sana. Kwa jinsi nyama zilivyo na viwango tunazipenda kutokana na huduma zao pia ni nzuri. Tunapenda sana kuja kununua hapa kutokana na huduma zao wanavyotuhudumia, na vile vile yani tunajaribu kumshukuru yani Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa ajili ya kuendelea kulifufua hili shirika na kuendelea kulipa ubora wa viwango, vile vile na waziri anayehusika katika kusimamia mamlaka haya, kwa tunaomba azidi kuzidisha yani viwango vizidi kuwa vikubwa zaidi na zaidi pia, ingawa nyama zenyewe pia ni nzuri, zina ladha nzuri, hata zikiwa zinapikwa zina harufu nzuri pia. Kwa hiyo sisi kwa naomba na wadau wengine pia mbalimbali tunawakaribisha sana yani, kutokana na nyama zao ni nzuri pia, zina viwango vizuri pia, ni laini, hazina haja ya kuzipika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wazidi kutia nguvu sana, Rais ajaribu kuongeza uwezekano mkubwa wa kuweza kulifufua hili duka liwe zaidi na zaidi, hata sio kwa Dar es Salaam tu, liwe hata na mikoa mbalimbali, ili kuzidi kukuza viwango vyake viwe bora zaidi na zaidi.
Pia hata na wateja nao waweze kuwa ni kwa wingi zaidi, na sisi pia tuzidi kuendelea kuimarika na kuja hapa kupata huduma ya kununua nyama.
Naitwa Farid Saif, ni mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi Beach. Kwa kweli walianza wazazi wangu hapa tangu miaka hiyo, kwa na mimi sasa nakilisha kizazi changu kwa nyama hii ya kongwa ya beef. Nashukuru pia wote wako karibu na mimi, ndugu zangu, kwamba huduma nayopata ni huduma ile ambayo nastahili ya miaka yote walikuwa wakipata wazazi wangu. Nyama ni best kabisa, yani ni nzuri. Alafu sio ile nyama ya kusema umalize gesi au mkaa, yani ni nusu maji tu, nyama imekuwa safi kabisa. Kuna kama hapa nilivyoona, tukihitaji nyama ya kusaga si ya kutoka hapa, na maana lazima ikasagwe nje irudi. Sasa hiki kitu tunahitaji tupate hapa hapa iliyokuwa fresh kabisa ikatwe, japo kuwa inaosagwa inakuwa ni nzuri, lakini naamini pengine inatoka huko Koranchi au nini. Yani simaanishi kwamba nje basi kwenye maduka ya pembeni au la, yani tunataka hapa hapa kwamba nichanganyie hiki changanyie hiki nisagie iliyokuwa nzuri, na baadhi ya vitu vingine pia. Ifike wakati kwamba nichague nyama kupitia kwenye simu basi niletwe nyumbani, sio lazima mpaka nifike hapa. Kwa hiyo napohitaji, inapokuja nyama fresh, basi sasa hivi mambo mtandao umekuwa kila kitu kiko kiganjani, kwamba inapokuja fresh basi ionekane na mimi nichague nikiwa nyumbani. Ndio maboresho zaidi tunaitaka. Yani hapa bado mtaendelea kuwajua, nasema maneno haya bado, yani test yani ile ile. Kikubwa ni kwamba hautaki kupoteza muda kukaa jikoni kufanya nini, yani ni nyama nzuri na ladha unaoipata safi kabisa.
Naitwa Hasani Mtalika, natokea Kigamboni. Mimi bwana niko kwa muda mrefu kidogo kwenye duka lenu, natumia huduma zenu kama mwaka wa tatu hivi. Hapa sana mimi huwaga nachukua mara nyingi ni nyama hii ya kawaida tu, hii steak kawaida. Nyama mzuri unaipenda, nyama laini. Kwa maana kuna utofauti mkubwa kama nyama ambayo nachukua hapa na wakati mwingine nikienda kwenye maduka mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.